Ni kizazi ambacho kinaitwa Generation Z na sasa hivi naona pia wanakiongezea Generation Alpha. Ya, kwa hiyo yote hayo tutaangalia.
Ila na nyinyi mna mbwembwe.
Mimi sipo kwenye watoto waliozaliwa 2000. Waliozaliwa karne ya 21 kwamba yani kuanzia 2000 hadi mpaka leo mimi sipo kwenye hicho kizazi.
Okay.
Mimi ni wa kitambo huko miaka hiyo.
Sawa kabisa.
Ndiyo.
Miongoni mwa wageni ambao tutakuwa nao hapa leo hii ni wadau mbalimbali, ambapo tutakuwa na Joseph Mramba ambaye ni kijana mjasiriamali ambaye pia ni mwanzilishi wa Youth Investors Association, lakini pia tutakuwa naye hapa Annalise Kisimbe ambaye ni mkurugenzi wa Kids Life Tanzania, pamoja na Daktari Dr. Emmanuel Mafi ambaye ni mhadhiri wa saikolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia mtandaoni tutakuwa naye hapa Rebecca Muna ambaye ni mwanzilishi wa Mimi ni Nguvu ya Msichana, lakini pia alikuwa ni Miss Dar es Salaam Beauty with a Purpose kwa mwaka 2023. Wewe pia mtazamaji, ni mda wetu mkubwa kabisa katika kuzungumzia au kujadili mada hii ya siku ya leo. Hivyo utaweza kujiunga nasi au kushiriki nasi kupitia nambari ya simu 0763 809770. Unaweza kutumia ujumbe mfupi kupitia WhatsApp au kutupigia kupitia video call ili uweze kuchangia mada husika ambayo iko mezani leo hii, kwamba tofauti ya mtazamo kati ya kizazi kipya na cha zamani.
Ya, na hapo na cha zamani tunaangalia watoto waliozaliwa 2000, karne ya 21, namna wanavyoendesha mambo yao, wanavyofanya vitu vyao na namna wanavyotangamana na jamii yetu. Je, wazazi wa miaka hiyo ama waliozaliwa miaka hiyo wanawaelewa? Na vipi wao watoto waliozaliwa 2000 kuja hadi leo tunaelewana? Tunaongea lugha moja, mifumo inasomana? Tupo hapa kujadiliana hilo. Bila shaka hapo kuna watoto ambao wamezaliwa miaka hii ya 2000. Je, mnaongea lugha moja? Ewe mzazi mlezi, mnaongea lugha moja? Mnaelewana? Wanakuelewa na wewe unawaelewa? Kama mwelewani, kipi ni kipi? Na kama mnaelewana, mmefanya nini hadi kufikia hiyo hatua? Na moja kwa moja tayari tupo na wageni wetu hapa studio.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Hii ni coincidence ama ni
Kweli.
Imekuwa
Mnatoka sehemu moja.
Au mliambizana?
Nafikiri labda itakuwa siku yetu ya weusi.
Kweli. Yaani mmekuja.
Mmetisha sana. Haijawahi kutokea hivi.
Kwa kweli.
Aisee, inabidi muanzishe chama kabisa.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Mada iliyoko mezani ndio kama ambavyo tumeweza kusikia.
Ndio.
Naambiwa pia na hata mgeni ambaye tutakuwa naye mtandaoni naye amevaa nguo ya rangi nyeusi.
Tumsalimie Rebecca.
Naona tayari
Rebecca, habari za asubuhi. Rebecca, kama unatusikia?
Hello.
Hello, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za asubuhi hapa.
Salama sana. Hivi mkiitwa watoto 2000 huwa mnajisikia amani ama ni neno si jina zuri?
Mkiitwa watoto 2000. Kwa sababu ndio miaka hiyo ambayo tupo, kwa hiyo
It's okay.
Sio jambo baya kwa sababu ni uhalisia, sisi ni watoto wa 2000, kwa hiyo hakuna ubaya kwenye hilo.
Hakuna ubaya. Asante sana. Tumefurahi kuwa nayo. Umevaa nyeusi na huko wenzako wote wamevaa nyeusi. Mmetisha sana. Haya, asante. Eti tuanze nawe Mramba. Mkiitwa watoto 2000 it's okay ni?
Kama alivyozungumza mwenzangu Rebecca, ni muda wetu. Kwa hiyo hatuna budi kukataa, lakini kiuhalisia ndo hivyo, lakini kwa perception tunaweza tuka inaonyesha kama yani inaleta kama kakasi fulani hivi, tunajisikia like tunachukuliwaje, tunachukuliwa poa poa yani.
Mramba, kama haitakuwa vibaya, tunaweza tukafahamu katika hii miaka 2000 wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 2004.
2004. Sasa Beti ndio maana nakwambia mimi sio mtoto 2000. 2004 nilikuwa darasa kubwa sana.
Aisee, 2004 sawa.
Asante sana.
Rebecca, tufahamu wewe nao umezaliwa mwaka gani kama hutojali.
Abe.
Kama hutojali, wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 2003.
2003. Okay, gera.
I say.
Asante sana. Kwa hiyo
Okay. Kwa kizazi cha 2000.
kizazi cha 2000. Ila amesema kuna ukakasi. Waliozaliwa karne ya 21 tuiweke hivyo.
Okay.
Ndio.
Tuanze na Dr. Mathy. Labda unadhani kisaikolojia nini hasa ambacho kinatupelekea sisi au jamii kuto kuwa na mtazamo tofauti kati ya kizazi kile cha zamani na kizazi hiki ambacho tunakiita cha 2000 au wanasema Generation Z? Kiuhalisia hata kwenye mitandao unakuta yani Generation Z wana namna yao ya kuishi na sisi wengine tuna namna yetu kabisa ambayo tumetengewa tofauti, na sasa hivi tunaitwa wazee. Yani kiuhalisia mtu mwenye miaka 30 anaitwa ni yani mzee, yani ni mama huko kesha kabisa. Kwa hiyo nini hasa kisaikolojia ambacho kinachangia mtazamo huu kuwepo?
Asante sana. Na nafikiri mambo ni mengi na ukweli ni kwamba unajua hata hao ambao nao wamezaliwa 2000, maanake leo ni miaka 23.
23.
Kwa hiyo ukisogea kidogo tu yani si kwamba wako bado kwenye kwa hiyo tusiwachukulie poa sana. Wamesogea. Sasa mitazamo ipo na imekuwepo kwa muda mrefu. Na kinachopelekea kundi fulani la watu liwe na tabia maalum au mwonekano maalum inachangiwa na mambo mengi. Moja ni mambo yaliyotokea wakati huo.
Okay.
Mambo yako mengi, mambo ya kijamii, mambo ya kiuchumi, mambo ya kihabari, mambo ya kitamaduni, haya yote na mambo ya kidunia pia yanaathiri kundi fulani la watu la muda fulani. Kwa hiyo haya makundi kwa maana ya cohort, Kiingereza sijui Kiswahili si kama ndo rika, sina hakika sana. Lakini cohort ni kundi la watu lililoishi kipindi fulani na kuathiriwa na matukio ya wakati huo, na matukio yalitokea wakati huo huko nyuma ya kuwepo au ya kuendelea. Sasa watu wa 2000 yako mambo mengi yaliyotokea 2000 kuja mbele. Ambayo mengi yalianzia wakati ule na si ajabu mengine yanaendelea hata leo. Lakini nafikiri tunawagusa sana hao ni kwa sababu kwa wakati ule wao ndo hasa waliibukia yale mambo ya utandawazi, kwa maana globalization, mambo ya uhuru wa habari. David, nafikiri 2000 kabla hapo kama uliona TV ni bahati. Lakini wao wameanza na TV, radio kwa wingi. Kwa habari zinazotokea duniani unajua, sisi wakati ule huwezi kupata kwa haraka. Kwa hiyo waliathiriwa na hicho kipindi na hivyo wakapokea taarifa nyingi ambazo sasa kulingana na jamii waliokuwa wanaishi pale, kwa maana wazazi wao sasa walikuwa hawajui. Kwa hiyo wakaanza kupata habari, tamaduni mpya, uvaaji, kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba pia wakapata maarifa mengi zaidi kuliko wazazi. Kwa hiyo huo msuguano ukaanzia hapo. Kwa maana sasa hao ni watu ambao waliathiriwa na mambo ya kuanzia 2000 kuja mbele ambao sisi wazazi hayakutuathiri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ukiwaangalia kwa jicho hilo unaweza mbona kama sio kama sisi, lakini ukweli ni kwamba haya mambo yameathiri vizazi vingi tu hapo hata huko nyuma. Sema tu athari haikuwa kubwa sana kama 2000 ambapo sasa mambo mengi teknolojia ilikuwa, kwa hiyo ikaleta athari ambazo nyingi tunaziona kwa wazi sana.
Okay.
Okay.
I say. Namwangalia hapa Joseph. Unadhani Joseph nini ambacho kina mdefine au kina tunasemaje?
Kinamtambulisha.
Kinakutambulisha, yes. Kama wewe kama kijana wa kizazi hiki cha miaka 2000 ukilinganisha na zamani huko, nini hasa ambacho kinawatambulisha wale watu wa kizazi hiki?
Moja kwa moja ukizungumzia kizazi chetu hichi ambacho ndio wanatuita kizazi kipya, kinachoweza kututambulisha ni cha kwanza ni umri. Ukizungumzia hapo kizazi kipya manake hiyo 2000 manake sasa hivi ana miaka 23 kama daktari alivyosema. Cha kwanza hicho. Cha pili ni unakuta engo pia ya kusoma, engo nzima ya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja lakini pia na vitendo unakuta Vijana wengi sana kwenye rika hili letu sasa hivi wameamka na wanafanya mambo makubwa kweli kweli, na mambo hayo makubwa yanaleta maendeleo makubwa pia kwenye jamii, na kukiwa kuna maendeleo makubwa kwenye jamii, mwisho wa siku kitaifa na kimataifa inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiria kinachoweza kutambulisha ni kwenye hizo engo perfections. Yeah.
Tusalie kwako hapo Joseph.
Ndio.
Wewe ukiwa so nafahamu kidogo kuhusu wewe ukiwa kidato cha tatu ukaanzisha taasisi.
Ndio.
Tueleze kidogo. So kuna kitu nataka tuangalie hapo kuhusiana na nyie.
Okay, mimi nilivyokuwa kidato cha tatu.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni 2020, 2020, 2020. Nikaamua kuanza na taasisi, kuanzisha taasisi. Lakini kabla ya kuanzisha taasisi niliona changamoto kubwa sana ndani ya shuleni kwetu. Niliona changamoto kubwa ya elimu ya fedha, kwa sababu spending, wanafunzi wa shuleni kwetu walikuwa wana spend sana hela, lakini pia hawana ile kwamba wanajua ndoto yao wanataka kuwa nani. Kwa hiyo katika research niliyoifanya ndani ya shuleni kwetu kwa kusaidiana na walimu ndani ya shule, nikatambua kuwa watoto hawana malengo ya ndoto zao. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaifanya ile changamoto kuwa kuitatua ile changamoto na kuanzisha taasisi. Nikashirikiana na walimu wa pale shuleni na mwisho wa siku tukaanzisha. Tukaleta manufaa makubwa sana. Spending za watoto zilikuwa zimepungua sana. Watoto wanafunzi ambao ni walikuwa wanafunzi wenzangu wakaanza pia kuanzisha biashara zao, wakaanza kufungua mitandao ya kijamii. Unakuta kijana, unajua umri wetu sisi vijana wengi mitandao yetu ya kijamii tunatumia kuposti luxurious things, yani kwamba mtu anakula bata anaposti, ameenda sijui beach, lakini ukitumia mitandao yetu ya kijamii hii, mwisho wa siku tunanufaika. Kwa wakaanza kutumia ile mitandao vizuri, tukatoa ile education, financial education, ile elimu ya fedha vizuri kwa kushirikiana na walimu wa finance, bookkeeping, zile commerce, tukaiwezesha shuleni moja kwa moja. Wakati tunaendelea kufanya shule zingine, kwa sababu tulianza kama klabu, shule zingine wakaamua kutaka hichi kitu kihamie shuleni kwao pia. Kwa hiyo directly tukaamua sasa katika kuexpand tutoke sasa kama taasisi, ndio wazo la kufungua taasisi likaja na mambo kama hayo. Lakini kwa muda ule ilikuwa ni vigumu kufungua na kusajili taasisi kwa sababu ya umri. Pale nilikuwa miaka 17. Umeona, eh? Kwa hiyo iligonga mwamba. Kwa hiyo nikasubiri mpaka miaka 18 ikaingia. Baada ya kuingia miaka 18 rasmi ndo nikasajili taasisi.
Asante. Nimekutana na vijana wengi ambao miaka 2000 wana vitu vyao, yani wana taasisi, si wana, yani wana wana biashara, yani wanafanya vitu ambavyo kwa miaka ya nyuma kukuta kijana wa form 3 anawaza kuanzisha taasisi, si kufanyeje, haikuwa hivyo.
biashara,
Utusaidie kulijibia hilo, yani kipi hasa kimetokea? Sawa, ni labda tunasema ni digital, lakini kipi kimefurumuka hapo kwenye akili yao?
Kwanza ni elimu. Kuanzia 2000 kuja mbele kulikuwa na utanuzi mkubwa wa mfumo wa elimu au sekta ya elimu Tanzania. Ni wakati ambao serikali tulianza kupata shule za msingi nyingi, tukaanza kupata shule za sekondari nyingi ambazo baadaye ziliitwa kata Kayumba, lakini kwambie zimekuwa na athari chanya sana, kwa sababu ukweli ni kwamba mtu aliyeenda form 4 akatoka na sifuri sio sawasawa na mtu ambaye hakwenda kabisa. Huyo aliyekwenda amepata exposure, amekutana na wengine, wametengeneza mitandao, wameweza kukutana na wengine wanaofanya vizuri. Kwa hiyo hii iliwaathiri sana. Lakini ukweli mwingine ni kwamba teknolojia imewasaidia. Yani taarifa ambazo, na napozungumza teknolojia maana yake ni teknolojia ya hii tumizi, lakini pia teknolojia ya habari. Kwamba sasa alivyosema ndugu yetu nani hapa, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukapata elimu bila kuhitaji mtu wa kuzungumza naye.
Kweli kabisa.
Sasa ninachoweza kuambia ni kwamba watu wa zamani pia au kizazi kabla ya 2000 si kwamba wakati fulani hawakuwa na mawazo hayo. Kwa mfano mimi ambaye niliuza mayai na miwa nikiwa natembeza kichwani, leo hawa wanaweka kwenye simu, wana post.
Wanatuwekea kwenye package Vizuri kabisa.
Wanaona. Kwa hiyo ni mfumo umebadilika tu, lakini kimsingi Kuna mambo ambayo yalifanyika lakini kwa sababu ya kipindi cha wakati ule hayakujulikana. Kwa hiyo tuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea ambavyo kuanzia unasema vimebadili mtazamo. Lakini nafikiri lingine kubwa sana ni mwamko wenyewe wa vijana. Wakati wako David, uhuru wa kufanya maamuzi haukuwepo. Ndio wakati ule ukilia unachapwa, usipolia utachapwa. Ukilia sana kwa nini unalia sana? Sasa hivi hawa vijana uhuru umeongezeka kwa sababu mifumo pia imebadilika. Wana uwezo wa kufanya maamuzi, sio wakati ambao sasa wako chini ya mamlaka sana ya wazazi. Nasi tumebadilika kimsingi, ni sifa hiyo. Pamoja na kwamba uhuru una athari ambayo nafikiri tu, na ndio maana wanaitwa 2000 ni kwa sababu ya kale kakipande kadogo ambako sio chanya kaliko, ambao nafikiri ndio tukasema baadaye. Lakini hiyo imesaidia kuwapa ule uhuru, wana uwezo wa kujiamulia jambo, na wakati fulani katika kufanya kwa maamuzi haya ya uhuru wa kufanya mambo yenyewe wamedhubutu na wamefanya jambo la maana sana ambalo tungewazuia yawezekana wasingefika huko. Lakini kupata uhuru ule wa kujaribu jambo na kufanya, wameonyesha udhubutu wao na wametoka na jambo lenye maana sana.
Annalise, upande wako unadhani tayari tumeshaona kwamba kuna utofauti ambao ni kati ya kizazi cha sasa na cha zamani, na wewe umekuwa na ukilea watoto ukiwa nao kwa karibu sana, labda unadhani upo kwa namna ipi sasa? Kwa sababu kiuhalisia inawezekana hawa kina Mramba wakawa ni wale wa 2000 na kitu na ngapi, lakini tayari kuna hawa 2020 na ngapi, 10 na ngapi, hizo tayari wakina Mramba wanakuwa tayari wanaanza nao kuwa kizazi cha zamani. Kiuhalisia mnaanza kurudi nyuma, mjue kwamba mtafika tu hiyo sehemu ambako sisi tumeshafika. Lakini wewe Annalise, unadhani kwa namna hiyo imefikia kwa level ipi kulingana na wewe ambavyo unakaa na watoto na kuwalea?
Labda niseme tu kwamba kwa hao watoto ambao tuko nao sisi upatikanaji wa taarifa umekuwa ni mwepesi sana. Yaani watoto wana taarifa nyingi, kwa hiyo unakuta kuna wakati hata sisi wenyewe mashuleni inakubidi wewe mwenyewe mwalimu uweze kumfahamu mtoto, ambapo tukiangalia huko nyuma ilikuwa ni mtoto amsome mwalimu. Sasa hivi ni mwalimu atakuwa msome mtoto. Kwa sababu gani? Mtoto ana taarifa nyingi sana. Ana vitu vingi ambavyo anavifahamu. Na hiyo ndio inayopelekea kwamba tunakuta kwamba okay, labda unaweza ukatunga sheria fulani, lakini mtoto anakuuliza why, kwa sababu tayari anajua.
Yaani lazima umpe kwanza sababu.
Unampa sababu Hii ni haki za mtoto zilikuwepo.
kabla yeye kukubali.
Sisi wenyewe zamani tulikuwa tunajua kwamba kuna haki nayo, tulikuwa kucheza, tulikuwa kufanyaje, lakini tulikuwa hatuwezi kuuliza. Sasa hivi kizazi tulichonacho ni watoto ambao wanajua, anajua kabisa nina haki ya kufanya kitu fulani. Ni break time, natakiwa kwenda kucheza, labda ukambana darasani, lazima uulize. Ni break time. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi upana wa upatikanaji wa taarifa ni mkubwa, na ndio maana tunaona tofauti ya kizazi cha sasa na kizazi cha zamani. Upatikanaji wa taarifa, watoto wanafahamu vitu vingi. Kwenye televisheni tunaona, tunapo discuss sasa hivi unakuta mtoto yupo kwenye ameketi anatazama hiki, anavyotazama anadaka, anajua kumbe kuna tofauti ya hiki na hiki. Kwa upatikanaji wa taarifa ndio umekuwa ni mkubwa sana.
Sawa kabisa, mtazamaji, tunaendelea kujadili kile ambacho tumekiweka mezani leo hii kuhusiana na mada husika ambapo ni mitazamo tofauti kati ya kizazi kipya na kizazi cha zamani. Tayari tunaendelea kusoma hapa jumbe mbalimbali ambazo umeweza kuzituma kupitia nambari yetu ya simu, ambapo huyu anasema anaitwa Yona Masimba kutoka Dodoma, Tanzania. Mitazamo yao ni tofauti kabisa, vijana tunawaza kidigitali na wazee wetu wanawaza kianalogia. Haya, zamani tulienda shuleni bila ya viatu, ufaulu shuleni wanafunzi kutoka hapa kwenda sekondari lilikuwa ni jambo la kawaida. Kuona magari lilikuwa ni mara moja kwa mwezi. Siku hizi mambo ni tofauti kabisa. Huyu ni Mwalimu Severin Jenamia kutoka Kishanda Muleba. Huyu anasema naitwa Bakari Amir, Kwamba nikitokea Malinyi, Morogoro. Kwa mtazamo wangu, kizazi cha zamani na hiki cha 2000, kizazi cha zamani kilikuwa bora kwa vile kiliishi bila stress zaidi, kwa kuwa hapakuwepo na mambo ya utandawazi kama ilivyo sasa, na kizazi cha sasa kinaathiriwa na mambo mengi kama vile uwepo wa mitandao ya kijamii, matumizi ya simu ambayo kwa kiasi kikubwa imechangia sana kurahisisha masuala mengi sana. Poli Mabula kutoka Mkuranga anasema tofauti kubwa iliyopo, kizazi cha zamani kilikuwa kipo kiuhalisia zaidi, yaani katika kutenda na kusubiri matokeo, mfano kilimo, ufugaji na masomo, lakini kizazi cha hivi sasa kipo kinadharia na kiutandawazi zaidi. Kila mtu anataka kuonekana ana maintain hata kama kiuhalisia hana ramani, ni kazi ya kumwingizia kipato. Lakini pia kwa haraka haraka tukimalizia hizi tatu, anasema huyu anaitwa Selemani Kiuliwa, anasema kizazi cha sasa ni tofauti sana na kizazi cha zamani kwa sababu kadhaa. Kwanza, kizazi cha sasa kimekosa maadili kutokana na kutokuwa na elimu ya kutokana na kuwa na elimu ya utandawazi. No, anasema kizazi cha sasa kimekosa maadili kutokana na kutokuwa na elimu ya utandawazi. Nadhani tunaelewana eh? Kizazi cha sasa kimekosa ufanisi wa mambo mengi sana kutokana na kukosa ujuzi na maarifa ya kutosha katika kutekeleza majukumu yao. Lakini tatu, anasema kwa ufupi, kizazi cha sasa kimekengeuka sana. Kwa mfano kuna mimba mashuleni zimejaa, ufaulu mashuleni unaporomoka kila siku, mavazi ni hatari, matumizi ya mitandao ya kijamii ni hatari na kadhalika. Naona tumeshachelewa kukibadilisha kizazi hiki, lakini tusikate tamaa. Mwingine wa mwisho anasema anaitwa Abdalla Mnangu, nipo na Mpula. Anasema kwa kweli kizazi cha 2000 ni tofauti kabisa na tulizaliwa huko nyuma. Kuna utofauti mwingi. Kwanza maendeleo ya dunia kwa haraka haraka, hata unapoangalia hizi simu za mkononi, mtoto wa 2000 anaweza kutumia hiyo simu bila ya kufundishwa na mtu, lakini sisi huko nyuma lazima upate maelezo. Na kingine, sasa hivi mtoto akifika miaka 10 tayari ameshaacha michezo ya kitoto, anaangalia pesa. Sisi mpaka miaka 15 tunacheza michezo ya kitoto. Nadhani hapa tumemaliza vizuri eh? Kwamba sisi wengine tulikuwa huko bado miaka 15 mtu unawaza
Michezo.
Kucheza kwanza michezo na nini, lakini sasa hivi tunaona hapa Mramba tayari katika akiwa na miaka 17 anaanza kuwaza
Anaanza financial. Kuanza pesa, watacheza uzeeni. Tuje kwa Rebeka, kama unatupata, tuje kwako Rebeka, kama tupo naye.
Ndio.
Ndio, bila shaka umesikia huku wenzako walivyochangia, lakini kwako tunatamani kufahamu ni kwa kiasi gani unakuwa unaiona tofauti ya kimtazamo pengine kwa wazazi na walezi hapo nyumbani pamoja na wewe pale unapokuwa unawasilisha matamanio yako, lakini na wao wanavyokuwa wanakupa maelekezo kwa ajili ya mustakabali wako wa kesho.
Kuna actually, kiukweli mtazamo wa wazazi ni tofauti kutokana na sisi wote tuko kwenye, yani tuko ni vizazi viwili tofauti. Kwa hiyo inabidi saa nyingine wazazi wangu huwa wana adapt kunielewa. Kama mwanzoni nilikuwa napenda kuimba, lakini sasa mzazi kuelewa kwamba "Ah, Rebeka unafanya nini? Yani Rebeka unafanya nini? Unaimba, unaimba nini? Nini kitakusaidia ukishaimba?" Lakini hiyo ndio ilinipa fursa zaidi, nikashinda hadi kwenye mashindano ya watoto, nikashinda kwenye category ya kuimba, lakini ilikuwa ni process hata kuwaaminisha kuwa ninaweza. Mzazi mwingine, mama yangu alikuwa anaona, "Eh, Rebeka unapiga makelele, unapiga," lakini kwa sababu alikuwa haelewi, sababu ni vizazi viwili tofauti hivyo. Kwa hiyo naamini yani uwasilianaji wa wazazi unarahisishwa pale endapo mzazi pia anakubali kuadapt mabadiliko, kuona kwamba kuelewa kwamba mwanangu huyu ni kizazi hiki, kuna vitu anavipenda ambavyo mimi zamani sikuweza kuvifanya au sikuweza kupata fursa ya kuvifanya. Lakini sisi wa vizazi wa sasa hivi teknolojia ni kubwa, tunaona vitu mtandaoni na pia tuna uwezo wa kuchuja kwamba kipi sahihi, kipi sio sahihi, kipi tukifanye, kipi tusikifanye. Yeah.
Okay, sawa kabisa. Turudi kwa Dr. Martin.
Unadhani nini hasa ambacho kinachangia kizazi hiki kutokuwa na patience? Wanasema uvumilivu ile, yani kustahimili, yani
Na kuna mtu kasema hapo.
Yani kuna namna yani Hawaamini kabisa, wanataka tu mambo yaende, yani nimefanya kimetokea basi.
hawaamini katika mchakato.
Asante. Unajua kiuhalisia na nafikiri saikolojia inatueleza ukimwona mtu alivyo ndivyo jamii yake pia ilivyo. Kwa hiyo kuna wakati fulani pia tumekuwa tukiwalaumu sana hao vijana lakini bila kuangalia hawa ambao sasa wametokana na wao. Kwa sababu kuna nadharia kadhaa za ujifunzaji wa tabia. Moja ni hii tunaita ni social learning ya kujifunza kutoka kwa watu. Na bahati nzuri au ni kwamba ina nafasi kubwa zaidi, yaani vitu ulivyo navyo ambavyo umejifunza kwa sababu umeviona kwa wengine au umefunzwa na wengine wakifanya ni vingi mno kuliko njia nyingine yote ile ya kujifunzaji. Kwa hiyo mifumo yetu, nikijibu sasa swali lako, mifumo yetu tulio nayo, kwani jamii ikoje? Kwa sababu hawa hii patient, kuikosa patient haitokei tu lazima kuna mahali ambapo kuna tatizo. Ni matokeo ya mfumo. Ni matokeo ya mfumo. Kwa hiyo tumekuwa kwenye jamii ambayo yawezekana tumeruhusu watu kujipatia vitu katika namna ambayo hao wanaoangalia, kumbe mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani. Kwa hiyo hii inajenga tabia, na niseme ukweli, tusipoidhibiti itatupeleka pabaya, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa ndio mfumo rasmi. Nitumie neno ambalo kwa mfano siku hizi hata Davis si ajabu na chawa wako, sio? Chawa tu. Mfano no, chawa. Chawa ni hali tu ambayo unaifanya nyepesi sana. Mtoto anakusifu bwana, kitu chako kizuri sijui nini, afu baadaye anapata kipato. Sasa ile ni watu wanaona kumbe nikimsifia tu fulani atapata kipato. Ndio patient tunayozungumzia na kuanzia hapo kwamba mafanikio sio tena matokeo ya kujituma. Kwa mfano Mramba alipofanya kuanzia huko mpaka alipofika, maana yake kuna hatua imefanyika kubwa, sio na sio habari ya kuamka usiku mmoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii ni lazima tubadilishe huo mtazamo. Ni jamii yenyewe na mifumo yetu tubadilishe, tuone kwamba vitu haviji kirahisi, vitu vinatafutwa, kuna njia nzuri zinazo ziko wazi. Rushwa wakati fulani imepelekea hili pia kwamba kuna mtu ulikuwa unamfahamu kabisa, ndani ya muda mfupi kijana amemaliza chuo, amemaliza ndani ya muda mfupi ana maendeleo makubwa. Sasa hao walioko nje, na kwa sababu wao wanapata hizi taarifa na wanaziona kwa sababu ya teknolojia na nini. Sasa okay, mbona fulani namfahamu ameenda haraka sana. Kwa hiyo ile hali ya kutaka sana inakuwepo, lakini tukiweka mifumo ambayo utafutaji na upataji wa vitu uko dhahiri, kila mtu atafuata utaratibu. Ni kuhakikishie tu kuna watu hata sasa wanakataa shule sio muhimu tena, kwa sababu kuna njia zingine ambazo zipo za kupata pesa kwa haraka.
Kwa hiyo unachotaka kusema Dokta ni kwamba hii pia ni kutokana na namna ambavyo kizazi cha zamani kimejaribu nacho kuendana na wakati huu, ndio ambacho sasa kinamfanya kijana wa miaka hii aanze sasa kuona kwamba maisha yanatakiwa kwenda hivi. Kwa hiyo ndio ni athari ambayo imetokana
Kimsingi na unajua pia tunapozungumza habari ya kizazi au cohort, kigezo sio umri. Unaweza ukawa na mtu wa miaka 50 lakini anafanana na hawa. Au ukawa na hawa miaka 19 lakini wanafanana wasio wa miaka 50. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba ni watu waliohama na tabia ya kipindi fulani. Kwa hiyo tuna watu wana miaka 70 lakini ni kizazi ulichoita alpha.
yuko katika
Kwa hiyo wako hawa nao. Kwa hiyo kimsingi jamii hii mwisho wa siku ni lazima iwe na mambo ambayo tayari yako dhahiri kwamba haya ni mambo yetu kwenye jamii yetu ndio tunayokubaliana nayo na haya sio. Kwa hiyo awe ni wa miaka 50, 70, 15, unakuwa ndio mwongozo wake. Lakini tukiwa hatuna wale ambao wachache walikuwa wazuri, watatokea wachache ambao ni vigairi. Watatoka na mfumo wao, na nikwambie kwa tabia ya mwanadamu kila mtu anatamani achukue jambo ambalo linatokea kwa haraka haraka, yani jambo ambalo alimuumizi sana. Kwa hiyo wanapotokea wale, nilichosema mwanzo, vijana wa 2000 Hii impatient uliyosema ambayo hawana wamejifunza kwetu. Kuna watu ambao tumetoka nao huko
Wakasema hatukubali.
mfumo wa 2000 unajua kuna tunasema hapo tulikuwa na kuna mabadiliko yakitokea makubwa sana ya kiuchumi, privatization, sijui ni ubinafsishaji.
Ubinafsishaji.
Sasa ule ubinafsishaji ulitoa fursa fulani fulani, kuna watu walinufaika. Sasa kwa hiyo ile watu wanajifunza, wananyonyea. Kwa hiyo huyu naye anayekuwa role model wake ni nani? Ni athari za 2000 ambazo zilisababishwa na mifumo mingi iliyobadilika mingi sana ile. Kwa hiyo ni lazima tuone kwamba mfumo wetu ulianza kupotelea wapi, turekebishe, wala tusilaumu sana vijana wa 2000 kwa sababu kwa kweli ni matokeo yetu sisi wenyewe.
Ndio, Mramba, mnapokuwa mmekaa wenyewe, yani mmekaa, yani timu 2000, yani mmekaa mnazungumza, mnafanyaje? Yani katika fikra zenu, matendo yenu, mipango yenu, mnakuwa mnahisi mfano mifumo kama ya dini, malezi, shule na sera za serikali huko inavyoendesha mambo. Kwa mfano tuliona ulishindwa kusajili kampuni kwa sababu una miaka 17.
Ndio.
Yaani mnadhani imewaelewa vya kutosha, na kama haiwaelewi, yani mnatamani ielewe nini na ibadilike kwa kiwango gani, yani katika namna njema, ili nyie yani mambo yenu yaende sawa, lakini bila kukiuka maadili?
Ya, nashukuru sana kwa swali zuri. Nafikiri jamii hiyo ambayo umesema, shule, wazazi, walezi, kwa kiasi kidogo bado hawajatuelewa. Kwa sababu ukizungumzia, tuje kwenye upande wa wazazi ama walezi, unakuta kwa sababu mzazi amelelewa na wazazi wake, tunasema huyo ni babu yetu, au sio? Unakuta yule mzazi anataka kile kitu ambacho yeye anataka ni mtoto wake afanye kitu ambacho anataka yeye. Kwa hiyo unakuta kuna mapigano kati ya mzazi na mtoto kwenye engo ya ndoto, kutimiza ndoto. Sasa unakuta wazazi wengi wanakuwa ni sababu ama wanakuwa ni kikwazo cha kufikia ndoto ya yule mtoto. Unakuta watoto wengi sana vijana ambapo wapo kwenye hizi nafasi mbalimbali ambao wapo sasa hivi, unakuta wengi wao wana nini, wamesomea ndoto za wazazi wao, wamefika sasa hivi. Lakini ungempa nafasi yule mtoto tangia ipo ngazi ya chini, primary, sekondari, ungempa nafasi yule mtoto angesoma kitu ambacho angekitaka yeye, angefanya vitu ambavyo anavipenda yeye. Mimi natumaini kwamba nafasi ambayo anayo sasa hivi yule kijana ambaye yupo kwenye sekta tofauti tofauti angekuwa ni mbali sana zaidi alipo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri hapo ni elimu inabidi itolewe. Kwa sababu unajua zamani na sasa hivi ndio tunasema ni kizazi kipya sasa hivi, au sio? Na cha zamani ni tofauti kabisa. Kwa sababu kuna ukizungumzia kwenye engo pia elimu. Ukizungumzia elimu kwa sababu nilikuwa nasikia misemo mbalimbali ama watu mbalimbali, watu wazima wanasema kwamba zamani watu kufaulu ilikuwa ni mtihani sana. Kutoboa si form 4, form 6 ilikuwa ni mtihani sana. Lakini unashuhudia sasa hivi wanafunzi wengi wanafaulu, wanafika nini, ni kitu ambacho ni cha kawaida kidogo. Wanasema kwamba zamani watu walikuwa wanapambana sana. Lakini sasa hivi watu wanapambana, lakini wanapata nguvu ya teknolojia, utandawazi huu. Unakuta mtu kaanza leo anatumia teknolojia, anatumia ubunifu kwenye biashara yake direct, anafika mbali. Muone. Kwa hiyo nafikiri wazazi wetu watuelewe, wajaribu kutuelewa, lakini pia na serikali kwa ujumla waangalie namna gani wa kuweza kuturahisishia sisi vijana, kwa sababu sisi vijana wa siku hizi tumekuwa na miemko mikubwa sana, tumekuwa na ari, tumekuwa na passion ya kufikiria. Kwa sababu gani? Cha kwanza tunapata stress kubwa sana. Stress gani naizungumzia hapa? Tunapata stress ya cha kwanza utandawazi huu, teknolojia. Tumeona sasa hivi kuna miemko mkubwa sana artificial intelligence, AI. Kwa sababu AI hii inaenda kugrab opportunity nyingi sana, inaenda kugrab, inaenda kudisturb soko la ajira, kwa sababu kazi nyingi za baadaye, miaka hapa baadaye, zitaenda kufanywa na AI kwenye engo ya udaktari, maroboti.
maroboti,
Tumeona huko nchi zingine zimeshaanza, mabara mengine hayo. Sasa haichukui muda kuingia Afrika, umeona eh? Kwa hiyo Sisi vijana tunaanza kuwa na ile stress, baada ya miaka kadhaa hivi kweli itakuja kutu affect.
Kizazi chetu sasa, nguvu kazi yao.
Tunabidi sasa ndo kizazi chetu. Tunabidi sasa tuamke, umeona? Tunabidi tuamke. Tuanze mapambano. Kwa sababu ile ndio tena kwenda kufanya pia vitu vinakuwa simplified, ndio mashine zenyewe, au sio? Kwa hiyo sasa tunabidi sisi vijana pia, niwase pia na vijana wenzangu tuamke. Na nini, nashukuru vizuri, nashukuru Mungu sana, vijana wengi sasa hivi wameamka, wanafanya mambo makubwa, wanakuwa na ari kwenye masuala tofauti tofauti, unakuta vijana wamejiingiza. Nashukuru sana Mungu pia serikali yetu inatuunga mkono sana. Umeona?
Asante. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kweli umegusia artificial intelligence na miaka yenu ndo mtakuwa mnashindana na maroboti.
Ni kweli.
Na juzi nilisikia kuna mtu bila shaka ni Bill Gates aliyojiwa akasema wanaenda kufanya kazi pengine yani kwa wiki. Masaa yenu mtakayokuwa mnafanya kazi itakuwa pengine ni siku, yani ukiyaleta pamoja ni siku 3.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa sio siku 6 ama 5 ama 7 kama wengine wanavyofanya. Kwa hiyo kazi mna.
Sasa, Daktari, hapo nataka nirudi katika kile ambacho amekizungumzia Mramba juu ya uwepo wa hizi AI sasa. Ehe, akili bandia tunasema, ambapo kiuhalisia tumeshasema kwamba kizazi hiki hakina uvumilivu, kinataka mambo yaende, kinataka mambo ambayo ni mepesi na ambayo yanaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo AI ukizingatia vizuri, hata katika mashule sasa hivi unaambiwa ukimwambia tu AI naomba uniandikie essay ambayo labda ina maneno 1000, na kiuhalisia itakuandikia maneno yale yale ukihesabu, aba niandikie kitu fulani, kila kitu kinatokea kama ambavyo unakitaka. Unadhani tunajenga kizazi cha aina gani katika mashule sasa? Maana sasa hivi shule mwanafunzi kuwa na access ya simu au chochote kile kama cha mtandao ni rahisi sana. Kwa anaweza akatumia AI, lakini kichwani tutabeba, tutakuwa na kizazi ambacho kina uwezo wa kufikiri na kuchakata mambo kiuhalisia.
Ni kweli. Kwanza tukubali hatuna namna ambavyo tunaweza kupambana na teknolojia, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuikubali. Alafu sasa tuipokee katika mtazamo ambao itatusaidia sisi. Ulichosema, hata sisi ni moja ya changamoto kubwa sana sasa hivi, hata vyuo vikuu. Artificial intelligence ni akili bandia ambayo kwa kweli inafanya mambo mengi. Lakini katika mazingira tulionayo tufanyeje? Hatuwezi kusema tunaikataa artificial intelligence. Lakini lazima tuwe na mifumo ambayo itatufanya vijana wetu wasiathiriwe moja kwa moja na ile mifumo na kuwaondolea yale mambo ya msingi. Ni bahati nzuri au mbaya kwamba in fact teknolojia tangia ilivyoanza iliogopwa ogopwa. Tulianza na kuwa na calculator, sema wanafunzi wetu hao bwana, watafanyaje hesabu hii calculator, kichwa kitakuwaje? Kwa hiyo tumeenda hivyo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba chochote kile ambacho kinafanyika duniani ni lazima kidhibitiwe kulingana na muktadha wa watu. Hata wenzetu hawa ambao hizi teknolojia nyingi wanazileta wao, bado vijana wao wanawafundisha katika mfumo ambao unakuwa ni zaidi ya teknolojia yenyewe. Sisi kinachotugharimu kwetu ni nini? Ni kwamba tunakimbilia kwenye matokeo, hatuendi kwenye msingi. Mramba atakuwa shahidi, vijana ni wazuri sana katika kutumia artificial intelligence. Lakini mwambie artificial intelligence imetokana na nini, imetokeaje, hilo ndilo hatulifanyi. Kwa hiyo nafikiri tuwa train vijana kuifahamu mifumo, kuifahamu teknolojia, ili inapobadilika wawe wanajua kwamba kwanza unachokitumia ni nini na kinachobadilika ni nini. Na ni rahisi sana kwamba hata kadri teknolojia inavyoendelea kukua, kwa sababu wao wanafahamu teknolojia yenyewe na sio kwa kuitumia tu, wakajua namna gani hata wakati huo ukifika watakuwa na mbadala wa kukabiliana na hali hiyo. Lakini kwa sasa kilichopo, amesema Mramba kwamba wazazi unajua wazazi, kilichopo kati ya kizazi cha zamani na kizazi cha sasa ni hofu. Wazazi wana hofu na vijana wao, vijana wana hofu na wazazi. Wazazi wanahisi vijana wanapotea, vijana wana hofu, wazazi wanawazuia.
Kwenda kwenye ndoto zao. Sasa ziko nadharia nyingi. Moja ni nadharia kubwa ambayo nafikiri ni nzuri, lakini ambayo wakati fulani inahitaji uangalifu mkubwa, kwamba sisi wote ni wanadamu. David umezaliwa, Mramba amezaliwa, Alisia amezaliwa. Kwa kuzaliwa tuna vitu tofauti, kila mtu ana kitu tofauti. Sasa ukidhibiti watu, huo pekee wao una uzima. Ndicho anachoiza talent huyu au uwezo walionao, kwamba kuna vitu vya upekee tulivyo navyo sisi ambavyo tunahitaji kupewa fursa, uwanja wa kuvionyesha. Sasa kanuni hii bei yake ni kwamba kila mtu vile vile anatakiwa awe tayari kupokea matokeo ya kila anachoamua kufanya yeye. Sasa kwa nini wazazi wanakuwa na hofu ni kwamba kuna baadhi ya watoto walipewa nafasi hiyo ya uhuru wa hicho wanachotaka waonyeshe, lakini hawakwenda vizuri, wakapotelea mahali. Kwa hiyo ndio hofu ya wazazi hiyo. Hofu ya vijana ni kwamba kuna ambao sasa na wao wenyewe waliamua kutii matakwa ya wazazi wakatulia, nao pia Sasa
Nao pia wakapotea.
Wakapotea.
hii gap hii ndio inatakiwa itafutiwe suluhisho, na nafikiri suluhisho kubwa ni wataalamu kuja na mfumo ambao utasaidia kuondoa hili tatizo au kuziba huo ufa. Na niseme tu moja ya suluhisho si kukataa teknolojia, sio kuiachia teknolojia kwa holela. Idhibitiwe, ifiti kwenye mfumo wetu, ili bado tuendelee kuwa na kizazi ambacho cha Kitanzania kinachoenda na wakati, lakini ambacho bado kinabakia na Utanzania wake.
Asante Analis, turudi kwako. Mnapokuwa na watoto hawa na tayari tumeshaona kuna tofauti, mnakuwa mnafanyaje kuhakikisha mzazi na watoto wanaelewana, wanakuwa na tunasema labda shared common interest, yaani wanakuwa na maslahi ya pamoja, mzazi katika jukumu lake la kulea, lakini na mtoto katika jukumu lake la kukua na kupambania ndoto zake, waweze kuelewana na kuongea lugha moja kando na tofauti zao?
Okay, tunachokuwa tunakifanya ni tunapokuwa na watoto tukawasoma tukajua, kwa sababu unapokuwa na mtoto ukajua kwamba okay, anapenda nini, yukoje, ana tabia gani, unarudi kutoa feedback kwa mzazi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviona kwa watoto, unaona kabisa ni shida imeanzia kwa mzazi, lakini kuna vitu vingine ambavyo ukiwa unawasiliana na mzazi unaona pia kuna shida pale ya malezi baina ya jinsi ambavyo mzazi anamlea mtoto. Kuna kitu kimoja ambacho sisi kama wazazi labda tunakuwa tukifahamu kwamba kuna tofauti kati ya kulea na kuguide, parenting and guiding. Kuna umri ambao unatakiwa kulea, alafu kuna umri ambao unatakiwa kumsimamia mtoto, sio kulea. Kwa hiyo hizi stages unatakiwa uzifanyie kazi, yani kila stage uifanyie kazi kwa wakati. Kama ni wakati wa kulea, lea. Alafu ikifika ule wakati sasa wa kumguide mtoto, guide. Sasa sisi tuna mix. Wakati ambao unatakiwa uguide, wewe ndio unaanza kulea. Sasa inakuwa ni changamoto. Ukiangalia kwa umri wa mtoto chini ya miaka 12, pale ndo umri ambao mzazi unatakiwa upambane zaidi kwenye malezi. Kwamba ni umri ambao unaweza ukamwambia mtoto acha akaacha bila kuhoji, au ukamweleza kitu na akaweza kukuelewa kwa haraka. Lakini ukianzia miaka 12 na kuendelea, ni pale ambapo mtoto labda unaweza ukamwambia kitu fulani acha, lakini sasa kama hujampa maelezo ya kutosha anafikia niache kwa sababu gani? Kwa sababu pale mtoto pia mwenyewe anakuwa anatambua ana kitu ambacho anakifukuzia, alafu wewe unatokea huko unamwambia acha, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunakuwa tunazungumza na wazazi kuweza kuwaeleza watambue kwamba umri fulani lea, pambana uwezavyo, piga sarakasi zote hapo, hakikisha mtoto ananyoka. Ikifika umri fulani sasa anza kuguide. Anaenda hivi, ongoza, zungumza naye kwa namna hii, nenda naye hivi. Kwa hiyo ukiwa unaongea na mzazi, kampa feedback namna hiyo kidogo, tunakuwa tunatatua ile mzozo ambao unakuja kutokea baina ya mzazi na mtoto, kwa sababu unakuta watoto mara nyingi wanaleta malalamiko, anza kulalamika, labda nakwambia mamangu mimi hapendi nifanye kitu fulani, au mamangu ananifanyia hivi. Yaani anaona kabisa kwamba mzazi anachokifanya sio sahihi. Sasa mzazi naye akija kusikia hivyo anasema mwanangu anawezaje kusema mimi sio sahihi? Kwa hiyo unakuta sasa kunakuwa kuna Mwingiliano pale katikati. Kwa hiyo pia sisi wazazi lazima tutambue kwamba tunalea katika nyakati ambazo ni tofauti na tulivyolelewa sisi. Sisi tulivyolelewa tulikuwa tunatangulia na tuseme hofu. Yaani mzazi kasema nimemaliza. Lakini kizazi tulichonacho sasa hivi sio mzazi kasema, yani mama kasema alafu mtoto asimamie hapo. Unaweza sometimes ukaongea, labda mwanasaikolojia anaweza akasaidia katika hilo. Ukaongea na mtoto akakwambia ndio mama, akakubali. Lakini akirudi huku kichwani mwake ile ndio ameitamka tu pale. Yeye anarudi kuendelea na zile
harakati zake ambazo
harakati zake. Sasa zile harakati zake anazoendelea nazo, wewe unafikiri kwamba alinielewa, kumbe zile harakati anaendelea nazo huku zinaendelea kuathiri, kwa sababu wewe mtazamo wako na mtazamo wako ni vitu vile tofauti. Sasa mwisho wa siku unakuta inakuja kuibuka, yani inalipuka bomu ambayo sasa hivi ilikuwaje? Na mara nyingi hizi harakati, hii process huwa hatuioni. Matokeo ndio yanakuja kuonekana. Sasa unaweza kuuliza ilitokeaje, ilikuwaje? Kumbe mtoto yeye alikuwa nacho, anatembea nalo siku zote. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa na watoto mara nyingi tunajaribu kutoa vile ambavyo wako navyo. Na ndio maana kama mtu unatakiwa umuulize ili uweze kujua kwamba anaishije, anapenda nini, anatakaje, maisha yake anataka yawe ya namna gani. Umeona, ili kuweza kubalance pale matakwa ya mtoto au mtoto anataka aweje na ile parenting anayoipata kwa mzazi, mazingira alionayo, vitu ambavyo anavitazama, kwa ili tuweze kubalance. Na tukiweza kubalance, mimi na uhakika kwamba tunaweza kupata kizazi ambacho ni kizuri zaidi.
Okay, sawa kabisa. Nadhani tunapoelekea mwishoni David, nataka nimrudie Rebecca kwa kumalizia tunapoelekea mwisho kabisa. Rebecca, unadhani nini sasa hasa kifanyike sasa ili msione kama nyinyi mnanyimwa kutimiza zile ndoto ambazo mnazo, ambapo wazazi wanasema aba wewe kizazi chenu bwana hiki kinawapoteza au mnapotea na vitu vyote hivyo? Kwa ufupi sana Rebecca. Rebecca, upo na sisi?
Yeah, yupo na sisi.
Okay, nafikiri swala la kufanyika hapo ni vyema kwanza wazazi yani kuwe na ile understanding, kuwe kuna ule uelewa kwamba wazazi wanabidi waelewe kwamba hawa ni kizazi kipya. Kwa hiyo hata jinsi ya kutulea, jinsi ya kutujenga, tunajenga zaidi kwa yani watongoze kwa kutuambia, lakini still waweze kuweza kuelewa kwamba hiki kizazi ni kimebadilika. Hiki kizazi kimebadilika kutokana na wao walivyoishi na sisi tulivyoishi ni tofauti. Kwa hiyo hapo nafikiri jambo muhimu sana watoto wanatakiwa waelewe kwamba wana watoto wao sisi ni kizazi kingine. Kwa hiyo hata namna ya kutuelewesha waweze to engage zaidi. Kwamba unatuonya, unatuambia, unatuonya, labda Rebecca unanionya hiki, basi kuwe hata na ile explanation. Sio niambia tu Rebecca acha kwenda huku, acha kwenda, mwanangu acha kwenda huku, 1 2 3. At least inakupa upana zaidi wa kuelewa. Ndio tunatazama vitu vingi, tuna uwezo wa kuchuja pia, lakini mzazi pia anapoweza kumwelewesha mtoto kwa jinsi ya kumwambia, lakini pia na kumwelezea zaidi, inamjenga zaidi, kwa sababu sisi tuko kwenye dunia ya utandawazi.
Okay, asante sana.
Sio dunia ya kuficha ficha.
Asante sana Rebecca. Tukirudi hapa studioni sasa, labda nadhani kwa haraka haraka kwa sekunde chache sana, 20 20 nadhani nitawapa David.
Nitaka kwa sekunde 20 kwa Madam Analisi hapa atusaidie. Hao watoto wengi ndio wamelelewa na wasaidizi wa nyumba, kazi za nyumbani. Na tunafahamu kwamba swala la malezi sasa hivi wazazi wako busy sana. Na kuna watoto umesema huwa wanakuja kushtaki. Katika hali kama hii, yani tunasaidiaje sasa kwa sababu ndoa na pia malezi yamepungua kwao, na hali kama hiyo mnasaidiaje?
Kitu kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba tukubali ukweli, tuambie wazazi, yani wautambue ukweli. Tupo kwenye dunia ambayo iko busy kweli. Tuna harakati za kutafuta pesa ni kweli, lakini usipoweza kutenga muda na mtoto wako, kuna bomu kubwa ambalo unalitengeneza ambalo likilipuka linakulipukia wewe mwenyewe. Kwa hiyo inabidi mzazi afahamu kwamba leo niko busy natafuta pesa, lakini kuna mtoto wangu. Na athari ni kwamba mtoto akija kuharibikiwa, kwa sababu analelewa na dada, lakini dada naye ana yule yupo kazini anatimiza majukumu yake yeye, sawa.
Mbali tuna dada, kuna wengine ambao wanatuachia sisi wenyewe walimu huko, lakini pia mimi mwalimu nadili na watoto 50 darasani, sio mmoja. Kwa hiyo mzazi lazima utake responsibilities kwa mtoto wako na utambue kabisa kwamba mwenye cha kupoteza ni wewe mzazi, ambaye mwanao akishakuwa amekuwa affected na kitu chochote tu, atakayepoteza ni nani? Ni wewe mzazi, kwa sababu at the end of the day mtoto ni wako wewe. Umeona? Kwa hiyo wazazi lazima watambue kwamba pamoja na harakati zote ambazo tuko nazo, lazima uchukue jukumu lako kumlea mtoto. Malezi ya mtoto ni mzazi.
Okay, asante sana. Mramba, neno lako la mwisho juu ya kile ambacho tumekuwa tukikijadili hivi leo kwa sekunde 20 tu.
Ndio. Nashukuru kwa nafasi. Neno langu la mwisho nafikiri ni kwamba jamii nzima ituelewe na itukubali kama sisi ni kizazi cha 2000 na sisi pia tunakubali kwamba sisi ni kizazi cha 2000. Kwa hiyo nafikiri jamii tuelewe na iweze kuwa na sisi bega kwa bega, isitufanye kwamba hichi ni kizazi poa tu bwana, ndio hivyo bwana, kizazi ambacho hakijielewi, lakini sisi kama sisi tunajielewa na tuna nafasi kubwa sana kwenye future ya baadaye kushika nafasi tofauti tofauti.
Okay, sawa kabisa.
Asante sana.
Na kwa Dr. Emmanuel?
Moja niseme kwamba niungane na waliosema, lakini pili, tuwasaidie vijana wetu, tuache kuwalaumu. Nafasi ya wazazi na taasisi zingine ambazo zina uhusiano moja kwa moja na maisha ya vijana ya kila siku zitimize wajibu wao, viongozi wa dini, walimu wa shuleni na mtu mwingine yoyote ile. Kimsingi wazazi, niseme jambo moja nafikiri la muhimu sana ambalo limetoka kwa Annalise. Hakuna mtoto anayeweza kusikiliza kama hujamjengea tabia ya kukuamini. Trust ni muhimu kweli kweli. Sasa hii haiji hivi hivi. Trust inakujaje? Inakuja kwa mambo mawili. Moja, uwezo wa kumtisha kwa kumpa kitu anachokitaka, uwezo wa kumtisha kwa kumwambia hiki hakifanyi. Sasa kwa mfano siku hizi mtoto akiwa mdogo kuanzia kanaanza kupata ufahamu, anayemvalisha pampers ni mtoto, ni dada wa kazi, anayempeleka kumuogesha, anayemlisha. Tatizo tunalianzia pale. Trust inapotea. Kwa hiyo mama muamini, anamwamini huyu dada. Kwa hiyo hata siku ukimwambia chochote, huyu ananiambia nini? Mimi muda wote nimekuwa na hawa. Kwa hiyo tupate muda wa kusikiliza vijana, tupate muda wa kuzungumza vijana wetu na tuwasaidie kwa kuwaelewesha. Tukiendelea hivi tulivyo, tutaendelea kusema kizazi, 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 kumbe sisi wenyewe ndio chanzo cha kizazi chenyewe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na imani utakuwa umepata jambo.
Ya, kabisa.
Okay. Mtazamaji, tumekuwa tukijadili mada ya siku ya leo ambapo tulikuwa ikisema kwamba tofauti ya mtazamo kati ya kizazi kipya na cha zamani. Na hapa studioni tulikuwa naye Joseph Mramba ambaye ni kijana mjasiriamali, lakini pia Annalise Kisime, mkurugenzi wa Kids Life Tanzania, pamoja na daktari Dr. Emmanuel Murphy ambaye ni mhadhiri wa saikolojia chuo kikuu cha hapa Dar es Salaam, pamoja na Rebecca Muna ambaye aliungana nasi kupitia mtandao.
na Rebecca Muna,
Huu ulikuwa ni wasaa wa mada kutoka hapa Hello Weekend. Jina langu ni Betty Omara pamoja na mwenzangu David Wakarungi.
Azam TV, burudani kwa wote.